Habari, ni mimi tena Director Nexmo3D. Leo nataka nikuonyeshe ni namna gani ambavyo unaweza ukafanya color grading bila kutumia LUT au plug. Watu wengi wanatumia plug kwenye DaVinci au kwenye Adobe Premiere ili kuweza kufanya color grading. Na moja ya plug ambayo ni plug maarufu sana kwenye Adobe ni Magic Bullet. Magic Bullet ni plug ambayo inatumiwa sana na madirector wengi sana ambao wanapenda kutumia Adobe Premiere Pro kama sehemu ya kufanyia color grading. Na watu ambao wanatumia DaVinci Resolve na wenyewe wana plug yao ambayo inaitwa Dehancer. Dehancer ni plug ambayo ipo complete na color ambayo imesheheni a lot of nodes kwenye DaVinci Resolve. Ukitumia Dehancer maana yake unaweza kutumia plug moja ikawakilisha node zaidi ya 7, lakini sisi kwenye Adobe Premiere tunatumiaga sana Magic Bullet, ambayo Magic Bullet ukitumia inakupa uwanja mkubwa na urahisi wa wewe kufanya color grading. Lakini kama ni beginner kwenye issue ya kufanya color grading, sikushauri sana kutumia hizo plug, maana yake hizo plug zinaweza zikakufanya usiwe mzuri sana katika kutengeneza rangi. Leo nataka nikuonyeshe hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ni jinsi gani ambavyo unaweza kufanya color grading kwa kutumia Adobe Premiere bila kutumia LUT yoyote. Hatua ya kwanza, na lazima uende kwenye window. Kisha kuja kwenye window hapa, una select Lumetri color na Lumetri scope. Ukisha select Lumetri color, maana yake itakuletea uwanja wewe kuweza kufanya color grading, na ukiselect kwenye window Lumetri scope, maana yake zitakuja zile scope ambazo zitakuonyesha rangi zile ambavyo zinaonekana katika picha yako. Na picha nzuri kuifanyia color grading ni picha ambayo ipo kwenye flat mode kuliko picha ambayo ipo kwenye tunasema auto mode, kwa sababu picha ikishakuwa kwenye flat mode kama picha yangu unavyoiona hapa kwenye screen, maana yake ni rahisi kuzirudisha rangi ambazo zimepotea. Twende haraka haraka, hatutumii LUT wala hatutumii plug yoyote kuweza kufanya color grading yetu. Hatua ya kwanza utarudisha wenyewe, watu wa filmmaker wanaita color correction. Maana yake color correction unaipeleka picha yako kwenda kwenye natural look. Natural look unaipateje? Hatua ya kwanza unaweza ukaangalia exposure yako imekaeje. Exposure yako unaweza ukaibalance kutokana na eneo ambalo umeshoot, lakini kwa moja kwa moja ili kupata hiyo natural look unaenda kwenye contrast, tunaadi tunaongeza kidogo contrast kama unavyoona. Baada ya kuongeza contrast, picha yetu kidogo imekuwa na uzito. Hatua nyingine unaweza kutokana na picha yangu nilivyokuwa nimeshoot mazingira yangu eneo hili, location hii, maana naweza nikapunguza highlight kidogo, nikaja kwenye shadow nikaipunguza shadow kidogo kutoka kwenye 0 mpaka 31 hadi 30 ili kupata natural look. Brightness kwenye picha yangu ipo kawaida, maana yake swala la white na black, black itaongezeka, white itapungua ili kupata consistency ya rangi ikiwa katika muonekano mzuri. Na sehemu ya kwanza ambayo tumeanza nayo ni sehemu ya basic, ambayo sehemu ya basic inahusisha vitu vitatu, ambayo kuna tint na temperature. Na watu wengi sana kwenye production hii sehemu wanaita sehemu ya white balance. Alafu baada ya white balance kuna sehemu inaitwa creativity, ambapo kwenye creativity unaweza ku adjust kile kitu ambacho unakitaka. Sasa kwenye look lazima tuiongeze intensive yake ionekane picha nzito ikiwa na intensive kubwa. Maana yake baada ya kufanya hivyo intensive, unaona the way picha ambavyo imebadilika. Unaweza ukaja hapa sehemu ya shadow ukaongeza kidogo sehemu ya saturation. Kila unavyo ikipita stage unaona the way picha ambavyo inabadilika. Lakini sehemu ya white balance, ukitaka kubalance white, kama wewe sio mzuri sana katika balance white, ni vizuri ukaselect sehemu yote nyeupe ili kuletee consistency ya white balance ikiwa nzuri. Kwa kama kawaida nakuja hapa kwenye white balance selection na select sehemu yoyote ambayo ni nyeupe ili iniletee white balance ambayo ipo kwenye consistency nzuri ya, au unaweza ukatumia manual modes ukashusha kidogo temperature, ukaja kidogo kwenye tint ukaongeza, unaona tu ambavyo rangi yangu inabadilika. Hapa tayari nishafanya color correction. Hatua ya kwanza nimetoa picha kwenye flat kuja kuleta katika natural look. Hatua ya pili unatengeneza look. Look ziko mbalimbali na njia nyingi nyingi. Kuna baadhi ya watu wanatumia LUT, kwa sababu sisi leo tutatumia LUT, tunaenda moja kwa moja katika curve. Ukishakuja kwenye curve hapa, Kama unavyoona curve yangu, njia rahisi sana kuselect curve yako, hakikisha ina alama ya S ili iweze kubalance vizuri mwanga. Sasa nitaishusha kidogo hapo kama unavyoona. Ninavyozidi kushusha black inazidi kuwa chini. Naweza nikaishia hapa hapa, nikaja na hapa nikaongeza ili nipate umbo la S. Unaona mpaka hapo. Maana picha yetu tayari hapa ishakuwa ime pop. Tunakuja kwenye hii saturation curve. Hii saturation curve ina deal na kupop rangi ambazo zinahusika katika picha. Kwa unakuja hapa na select, nataka niongeze rangi gani? Mfano nataka niongeze hii blue. Na select hii blue, naikuza juu hii blue, naona ya picha yangu inakuwa hivyo. Tena na select kwenye hii njano, kisha select hii njano, unaona the way na ipop juu ya, unaona inabadilika. Tena nakuja kwenye nyeusi na select ya, unashusha chini, unaona hapo umeshatengeneza creativity room. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa sehemu ya kufanya correction ya skin tone, au kwenye Photoshop wanasema issue ya kufanya retouch. Tunafanya retouch kwenye Premiere, kaa na mimi uone. Hatua ya kwanza una select, kisha kuja hapa tuna select, kisha select color yetu kama hivyo, picha yetu tunaigonga hapo. Baada ya hapo tunaanza kutoa sehemu zote ambazo tunaona, select hapa, select hapa, kisha select hapa, na select hapa, na select hapa. Hii inaitwa retouch kwenye Photoshop, lakini si huku kwenye Premiere ndo the way ambayo tunai apply. Maana hapo umefuta sehemu zote ambazo kabisa wewe unaona zimeathiriwa ili kuweza kupata rangi nzuri. Shusha, ongeza, ongeza hapa. Unaona kabisa mtu wetu hapo anazidi kuwa more soft. Toa sehemu zote hizi. Baada ya hapo tunakuja kumwangalia. Ya, hii ilikuwa hivi mpaka imekuwa hivi. Maana yake unamuona kabisa jamaa the way alivyokuwa soft. Tunakuja kwenye correction, ongeza kidogo correction. Ya, unaona kabisa the way jamaa ambao wanazidi kuwa pop. Sasa njia nyingine tukija kuangalia hapa rangi zetu, rangi ya blue inaonekana iko juu. Histogram ya juu vector. Tukija kwenye hii Lumetri scope tunaona kabisa rangi ya njano, rangi nyekundu zimekuwa pop sana kwenye skin yetu. Kwa hiyo tuna cha kufanya hapo, una add mask. Unakuja sehemu ya control effect, una add mask. Kuja kwa add mask, tunachora, tuna select ka sehemu kadogo katika sehemu ndogo kabisa hapo, ni select ku add mask ili uweze kufanya. Kuja hapo, kuja huko kwenye basic, tunashusha kidogo exposure ya shusha kidogo exposure. Kuja hapo tunaongelea, tunaongezea kidogo sharpness. Hapo unaona tulikuwa hapa mpaka tumekuwa hapa. Hii ni issue ya color grading. Leo nimekuelekeza ndani ya simple way kwa njia rahisi, lakini next time tutaelekezana kiundani undani. Mimi tena director Nexmo3D.